We recording? Ah, mafans wa Cheka na Chizi, inakuwaje?
Mm.
Hapo sawa, hapo sawa bana. Karibuni yetu another episode. Hapa hivi leo tunapiga podcast moja hatari. Tuna mention namba ya politics pale 254. Na niko na mamorio wangu hapa to the farthest right, wataanza kujipiga intro.
Kama kawa mzee tena tu ni boy wenyu tena Bura. Jo, msichoke kusikia hiyo jina jo.
Jina ni Al50. Hii ni podcast yetu ya kwanza, tunawachezea live and direct from the UK. Yeah. Like and subscribe hapo chini.
Yeah man.
Yeah, this is the first podcast and expect more from us, man.
Kabisa kabisa.
Mm.
Yeah.
Yeah. Wazi jo, thanks for the support wale already wamesubscribe. Kama hujafinya hiyo button basi bonyeza kidude. Yeah man.
Bonyeza yani, maana sijui kama naturada.
Yeah. Ani wajanja wa Korean. Yeah man, saa tulikuwa tunasema hii mambo ya hii mtaa yetu 254. Sana sana mambo na kwa nini yani 254 ijapiga zile steps zenye ingekuwa imefai kupiga tangu tupande independence mpaka saa hii.
Yeah, man.
Tumekuwa na miaka karibu 60, unaona, hatujapiga steps zile zenye tungekuwa tumepiga, tungefai kuwa tumepiga already, unaona.
Majorly saizi most of the countries zenye tunakuwa ranked nazo unapata number one ni South Korea, number two hii country inaitwaje?
Yeah. Singapore.
Singapore.
Yeah.
Yeah.
Ah. Hizo ni countries zenye hizo ni kama peers.
Sahii tumekuwa, hiyo ni country zenye 1960 hiyo tukiwa kwa ngori, yani tulikuwa same level na hizo countries, tulikuwa tunapelekana yani bumper to bumper.
Tulikuwa same, tulikuwa napelekana yeah, nakupata.
Yeah, man. Lakini sasa saizi we're talking of something different in all those countries.
Yeah.
Mambo ina happen pale saizi hawaconsideriwi hata kama third world kama sisi.
Yeah. Sahii wale wamepiga step, wale wanacheza first world, kina
Hawa wanacheza, wanapiga, wamepiga step, mambo yao ni tofauti sana.
Farthest.
Malaysia.
Yeah man. Level yao saizi ni different sana.
Yeah.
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 Lakini sasa tunashanga Kenya jo 254 nini inaendelea pale na steps gani sisi kama vijana na sisi ambao tunaona ni kama tumelaliwa, you know, kwa sababu country yetu ni beautiful, tuko na resources, tuko na manpower. Wacha niwaambie watu wangu, hakuna mtu ako na bidii sana kama Mkenya.
Hii Mkenya na bidii mbaya.
Walai, walai.
Yeah. Everywhere you go you find a Kenyan.
Walai.
Unapata ile shughuli anapiga pale,
Yeah. Tunakuwaga tu
Wacha tu.
energy outstanding in a way.
outstanding in some way. Yeah.
Tunapata the best teacher anatoka Kenya, best marathon anatoka Kenya.
Yeah. Yeah, kutoka Kenya,
Walai.
Big up Kipchoge.
yeah. Big up Jesus.
Best footballers pia kama mimi hapa.
Man, mzee Bura pia ongea juu ya kina Mariga.
Akina Bura hapa. Xabi Alonso,
Xabi Alonso mzee.
Nice one, nice one.
Bana.
Sijui sio ndio tulikuwa tunataka kudissect maneno tuone kwa nini wale wamepiga hizo steps na sisi sasa sijui kama ni ile leadership tumekuwa nayo ndio wamekuwa wamelalisha pia.
Mimi I think ni hiyo leadership mzee ndio at least naona yani naweza sema ni hiyo leadership unajua.
Yeah.
Yeah man.
Juu ndio hata watu hiyo perform pia yani chuo. Lazima mode pia kuwa ameattend hizo maleso nini na amewapush, unaona?
Yeah, kabisa.
Same like hata ground ndio hao wachezaji wa perform lazima yani coach akuwe amewasukuma yani unaona?
Kama wasukuma ile.
Yeah.
So like leadership yetu tu manzee mimi naweza sema naweza put a blame kwao. Like ni cases ngapi umesikia za yani corruption, yani do fulani imetoka inafaa ifanye shughuli fulani, unasikia hiyo do imeenda hivi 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 imelost, unaona?
Ishapotea hivyo.
Yeah man.
Yeah man.
So like manzee vitu kama hizo huwa zinasinya sana, unaona? So unapata hata mavijana siku hizi wajali, yani wasa wanatafuta namna, unaona?
Sana sana.
Yeah.
Mtu ana focus sasa tuna story yake tu, imechokesha mbaya,
Inafika point unaona tu kaende kaende yani.
Wacha ikae.
Acha ikae. Yeah man.
imechokesha mbaya. So like hiyo leadership tu manzee ndio naweza sema tuache ofisi yani, unaona? Hiyo design tu ati do imetoka inafaa ipige shughuli fulani, wewe bado upige hiyo shughuli unasema acha nilinde kama
Yeah. Talking of do, saizi mpaka unapata do ya crisis kama COVID mzee, saizi ilishamangwa.
Yeah man, watu wanadishi.
ilishamagwa bana.
Watu walishadishi ile do na hakuna explanation.
Watu wanadishi mzee.
Na hufai kuuliza.
Hufai kuuliza.
Unapata ukiuliza,
Ukiuliza unaweza hata sukuma sukuma haraka upesi.
so unashangaa ngori ni gani? That's the biggest controversial issue that we must deal with. And talking of that, tunasema kitu ikiharibika kama fish, wanasema fish ina rot from the head.
Unajua, yeah man. Yeah. From the head. Ni pale juu.
Kumaanisha kama ni from the head, hapo ndio ngori iko.
Pale juu ndio penye ngori iko.
Hapo ndo ngori
Yeah
Unaona hawa hizi nchi zimeendelea, hizi nchi tulikuwa tunajicompare nazo kina South Korea, Malaysia, Singapore. Unapata hawa wasee ni kuamua waliamua za population, unaona? Washaamua yani.
Kumaanisha unasema leader hafai kukua kwa hiyo mchezo ni
Well, leader sasa point yenye kama Kenya tumefika saa hii, labda tu ile wasee wa decide kubadilisha hiyo ma leadership.
Hapana.
Juu hata hii mambo inaguan saa hii, oh Rao, sijui Ruto, sijui Unye. Hao watu tu ni interest zao bado wana Au hizo ndio wameweka mbele.
Wameziweka mbele.
Bado hatujatengeneza ile system yenye msee ukiwa wewe ni kiongozi uko answerable to the people.
Yeah.
Unaona? Si ati watu ndio wanakuja kutafuta, wewe ndio unatafutana na watu nini, unaona?
Ndio maanake sasa tunakuja kwa hiyo point tunasema malida wengi hao ndio mababa nunge.
Hatujafika hiyo idhaa bado.
Baba zero yani.
Mababa
Zero yani.
Ama leader zetu ni mababa zero.
Baba zero jo anatuangusha.
Hao ndio watupiga minus.
Baba zero.
Hizo mababa zero.
Hawatengenezi nchi.
Hawatengenezi nchi.
Unaona?
Kama hawa jamaa hii time waliulizwa zile stadium tano. Kulikuwa na stadium sijui Hiyo ni
Ya nani huyo inachoma hiyo? Nje tutolee teja yako nje. Tafadhali.
Ilikuwa imenini, ilikuwa imekuwa ni swali kwa nini hizi stadium tano ziko wapi zenye
Shika bonga naye baadaye.
Ziko wapi?
mlisema na zitakuwa
Hiyo walisema.
Sheikh nakuja tu.
international standards nini?
Yeah, true, true.
Sijui.
Yani ilikuwa, unajua pale ilikuwa promising direct. It wasn't even an issue of ati we are planning ahead of it or anything. No, issue ilikuwa in 7 months time this and this stadium will be.
Hizi stadium zitakuwa zime.
That's a final word. It's not an issue of discussion. Like Bazenga amesema na amesema in 7 months time anawaangushia stadi pale.
Kweli.
Ama buda ukiwasikiza
Bana jo.
Yeah man.
hawakosangi cha kusema.
Yeah.
Mtu akiuliza hawezi kosa cha kusema.
Yeah.
Yaani wame master hii craft yao ya politics.
Ah.
Tuandikie saito hapo.
Ni wazuri sana, wanajua vile kujibu, wanajua kuweka Wakenya mahali inafaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kuna point tukiongea behind the scenes, hii mambo ulikuwa umeniambia ya nililike sana hiyo point. History ya nini? History ya a majority of Kenyans being wako middle class.
Yeah.
So the fact that wako comfortable, wanaona hakuna haja ya kusukuma sana.
True that, true that.
Unaona, so hata
Kwa sababu point yenye tuko saizi, we are at a point of a revolution, you know, because if we can't resolve this thing through a democratic process, sasa the only thing is a revolution.
Yeah. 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 Yeah.
But are we really ready for a revolution as a country? You know, are we ready?
Uh-uh.
Na isitoshe.
Baba zero wengine ni hawa KOT.
Yeah.
Sasa ukiweza waita pale Uhuru pa kuseme wase wapatane pale tuzushe gava tusikize.
Yeah. Yeah, man.
Out of hao mamilioni wa watu wanakuwa wamejificha nyuma ya makeyboard.
Ki Hong Kong yani, unajua protest kama ya Hong Kong, gava inakuja, hakuna mse atatokea.
Unadhani watu wangapi watakam? Hakuna hata unajua?
Hakuna.
Hakuna mse atatokea. Sasa revolution is one of the ways to go. Juu sasa tunasema ngori iko. Unapata mraia imeumia na wazai wanadishi kudishi, na wajali na each and every day, hata ukijaribu kuona ile mpango wako nayo ni mpango ya future, like watasurvive aje in the coming future juu ya watoi wao na juu ya generation yao yenye inaenda kukuja, you know?
Na wazaeni kudishi wanabi? Yeah. Kweli.
Yeah. There's so much drunk in power na hakuna mse anataka ku let go.
Kweli. Unajua penye shida ingine hiyo kujia leaders wetu wakishaingia pale hivyo kufanya kazi, sana sana wanafanya kazi ya kujibenefit wenyewe.
Yeah man.
Sasa unajua mimi nikishaingia kaa prezo, mi kwanza mi nachukua sekta zenye zinaletanga maganji, hizo ni masekta zangu, naweza chukua tu kama sekta ya kitu kama majani chai, nasema mimi ndo napanda majani chai Rift Valley yote.
Yeah. Yeah, true that. Kuja tu kwako. Zile hizo zile zinaitwa ma stronghold, you know?
Unaona hizo interest za mtu zenyewe.
Masongo lebe kweli.
Sasa mtu anasahau hata idhaa ya kunini kushughulikia raia wakawa.
Kama for example saizi sasa unapata residents wa Coast wanalalamika, wanasema port imechukuliwa from their end imepelekwa Nairobi.
Cheki.
You know, that's wrong. That's wrong kwa sababu God amebless hiyo country equally.
Exactly.
Rather than kuchukua hiyo kitu yenye hiyo society inategemea pale, and then mcreate kitu kwa hiyo region mnataka kupeleka, so that Coast wasikuwe ati walipoteza.
Yeah.
Unapata? Na Naivasha isikuwe ati hawakupona. You know? Naivasha ipone, lakini Coast pia iinuke.
Yeah.
Inuke tu.
You know?
Kweli.
Solution saizi haiwezi zitokea ati na ile design ya kusema ati unanyang'anya region moja ganji yake upe region nyingine.
Upe region mingi.
I make sense hadi.
Kweli.
Haiwezekani, hai make sense at all, kwa sababu sasa kama tunaongea juu ya unequal Kenya na tunaongea juu ya inclusivity, unajua inclusivity itakujaje?
Yeah.
Unajua kama mtu mwingine ako hesabu yake ni minus.
Kweli, kweli. Hapo sawa, hapo sawa. Mzee Bura, sijui una gani ya kusema final comments.
You know?
Mama Peter, nitaedit.
Haya shida za.
Final comments mzee mzima.
Come through.
I mean ni hivyo tu, at least ma leaders wetu manze wa try to improve. Like si poa, sipendangi wasana promise, unajua? Like ile unasema, manze nifanyieni hivi mimi nikipata, ama useme unajuaga ile design ya kusema manze mimi nikijaa ndawafanyia hivi na hivi, unajua?
Yeah.
Hiyo ikuaje, unaona? So kitu poa tu ni aje kuwa tu msem true, unaona? Ile design unakuwa tu straightforward. Majamaa hii yani hiyo opportunity nikipata manze wacheni tu hiyo time ifike ndashughulika, unaona?
Kweli.
Juu
So mtu yani unasema tu vile hali iko.
venye hali iko, unaona, like
Lakini kwa kampeni mtu atasemaje vile hali iko? Wewe unajua vile mtaani iko. Mtu anataka uwasuke, uwapake mafuta nini nini.
naelewa, lakini tu lakini sasa unaona hizo zimekuwa miaka ngapi, lakini unaona?
Wakande kande.
I know, I know.
Yeah.
So sasa tuko 2020, 2022, hapo ndio election. So come tu kuwa mreal, yani ile design yani wajamani aje, mimi sitawaficha. Hii do inatoka hivi, mimi ndawaundia rodi, mnataka nini rodi na nini nini, ndawashughulikia. Alafu hizo zingine mimi ndajilea, mimi nitoke kwa huduma. Ambia tu wasio kweli, unaona?
Yeah.
So
Ati itachilia nitoke kwa udi.
kila mtu anasaka, juu pia huwezi kuwa tu hapo.
By the way, kuna MP, kuna jamaa fulani wa huko Coast.
Ile ni opportunity poa mzee.
Kuna jamaa wa Coast, MP hivi. Jamaa alimaliza term yake as an MP, kurudi mtaani hana ene. Unaona? Hata keja alikuwa anajenga. Keja ilikuwa imefika ile stage yenye bado tu ni matofali unaona.
Okay, my final tu.
Ma final
My finishing.
Final touch, kweli.
hajaweka hata ma windows, ma window panes kwa hizo, yani ma grill tu ndio ziko, unaona?
Yeah, man. Yeah.
Sasa wasee walikuwa wanasema huyu msee ana ufala, huyu ulikuwa paka mafutani pale nini hukujijenga, unaona?
Bana jo, huko
So
Yeah.
jijenga.
bado kuna hiyo tunalia, lakini bado mtu ukicheza tunaambiwa umecheza blind.
Ni kweli. Na at the same time kuna hiyo narrative, kuna narrative inaendelea mtaani ya kusema ati mtu ukipata political seat, yani inaonekana sasa political seat ni stage ya kuomoka.
It's your turn to eat.
You know?
Unajua? Ile ndio culture.
It's your time. Hiyo sasa ndio culture. And sasa we must break that narrative kama tunataka as a country as a whole, yani tuende hiyo next level.
Kwenda hiyo next level.
Kwa sababu wacha niwaambie watu wangu, hakuna yani ile gain bila pain.
Juu hiyo next level ni muhimu, yeah man.
You know? Saa zingine lazima upoteze hiyo damu.
Kweli.
When it bleeds, it leads, man.
True.
Yeah.
That's deep.
Yeah.
Wazi wazi Jora, you kuna final thoughts zingine anybody?
Final thoughts.
Yeah man.
Hii ni 2020 vile Bura amesema. This is the year. Bado mi mwenyewe niko very optimistic about this year. Above all COVID nini, bado niko optimistic, najua this is the year.
Aha. Oh. Oh.
Na to everyone, seat yenye umepatiwa kila mahali, haijalishi we ni mzee wa kijiji, haijalishi we ni chief ama nini, any public seat yenye umepatiwa, hata Likuru, do your best yani.
Hata likuru.
Jo.
Fanya part yako, hiyo ingine achia most time.
True. True.
Fanya tu part yako.
Well said.
Well said, yani.
Well said.
Cheza kama wewe.
Kweli.
Yeah.
Cheza kama wewe.
Yani in short,
Msupanje,
Yeah.
just unabonga.
uko na shout out nini?
I'm not in the video.
Maoni? Eh? Unaweza peana final thoughts tu
Well thoughts too.
What? I don't even know what you're talking about.
Okay. Okay, real time, real time. Wazi Jora ya.
Real time. Yeah, it's been nice.
Imekuwa true.
Yeah.
Mi na mwisho mwenye tu Alfia anadai, yani tu ase mnapata hizi ma opportunity manze ya kuongoza wasee.
Imekuwa nice. Yeah.
Behave kama venye unaweza behave keja yako ukiwa kama ni mzazi, unajua hii maganji kikam kwanza shughulikia watu hii kweli, shughulikia wasee kwanza kuwe fiti, alafu ile imebaki mzee wewe jijenge, utasikia wasee wakilalamika kweli.
Yeah.
True, true.
So ni hivyo tu.
Na kidogo tu yani ile the best way, cheza kama father.
Hiyo ni real mbaya, hiyo ni muhimu. Yeah.
Cheza ndio hiyo sasa, behave
Unajua
Cheza kama father.
kama mzazi, behave like a behave bana jo.
True. Wenyewe ama leaders huwezi kula 100%.
huwezi kula nini ya mtoi wako, unapata?
Huwezi kula bana ya mtoto wako bana, mzee unaacha analia huko jo.
Huwezi. Hapana, patia wa junior. Pia na ukibaki na yako pia hata most time anakubless.
True.
Bana, shughulikia wakidi jo,
Yeah.
Hiyo ni kweli.
alafu Alafu jo hizo zingine jo wewe hata ukibonya mzee.
Nacheza kama fada.
Wenyewe juu hao mabigi wenye wanaiba na tu kama unacheza na hii do ya hata do ya COVID ama nini,
Bana.
Ah,
Bana.
unasikiaje?
unasikiaje bana?
Unasikiaje sa ile msee mwingine ako separation, hata familia yake haijadishi vitu tu basic, dishi tu nguo, lakini wewe sasa uko pale tu uko mafutani nini, unaona?
Bana jo, ni uchungu jo. Bana jo.
So I think ni vizuri sana kukuwa na hiyo second thought.
Kuwa na hiyo thought.
Yeah man.
Bro, piga mita kadhaa man gidi jo. Hata kama unapenda do mzee. Hey. Kuna swala struggle mzee, hata make chwani daily. Wewe fikiria watu wengine jo, wewe wacha.
You know? Wase wengine hata chwani ni noma. Chwani ni noma na wewe pale hivyo unaogelea kwa mamita.
Jo. Bana, kumbuka tu vanity material tu unajua.
Yeah, hizi ni vitu za kuisha.
Ni kaa tu kuchase wind at the end of the day.
Utaacha, unaona so.
True, true.
Hautaipata. Na Bob anasema if numbers will make you happy, basi hautaikuwa happy.
Ah,
Hautaikuwa happy. Na pesa itoshi.
true.
Jo.
Yeah.
Shughulikia tu wasee bro.
Kama unaweza sema figa ya mwisho ni gani, unajua? Hapo basi ndio happiness yako iko, which ni infinite.
Kweli.
Na leaders wa mtaa shughulikieni tu wa Kenya jo, wasio wanaumia jo, shughulikieni wasee kwanza.
Chezeni kama nyinyi bana. Chezeni kama nyinyi, acheni kutuangusha.
Tafadhali, yeah man. Especially time macorona, mako nini nini, hata inafaa.
Alafu bana ndo ujilee.
Wanaume bana wamekaa wamewapigia kura, wamekaa kwa laini jo, alafu unaenda
Mzee,
Ile ngware jo 5
kuchoma ndizi pale.
tangu 3 ngware
jo.
Wamesema tu ni wewe.
ni wewe.
Wewe ndio wanadai jo, alafu bado huwapatii kenye wanadai. Ah, no, no, no.
Kwanza unyejo wase wajafurahia.
Inauma. Inauma, Inauma hata kama sio wamezoea jo, mi jo. Inauma jo maji.
Uma sana.
Inauma tu lakini itabidi
Big up.
Anyway, big up.
tuzoee ki Steve Simple Boy.
Yeah.
Sawa sawa.
Big up jo, mshughulikie wasee. Ni hiyo tu tulikuwa tunataka kuwapatia kutoka hizi area zetu jo za Romford.
Ii man.
Unajua sasa tuna kesi, unajua.
Ii. Tuko tu clear
Bless up
Aire,
hapa hivi
mzee.
aire.
ital wazi jo jamaa.
Sisi tuko aire jo, zile shifiti.
Tuendelee hivyo hivyo, support, shukran sana. Bonyeza hiyo notification bell button pale hivyo, finya subscribe hivyo hivyo.
So
Mwambie bye bye guys.
yeah. Bye bye. No, say subscribe.
See ya.
Please
Yeah.
Subscribe.
subscribe.
Thank you man.
Umesikia kutoka kwa
So.
Bless up.
so.
Ah. Ah.